Kigoma ni moja ya mikoa inayoongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, ikiwa na historia nzuri ya uzalishaji wa mazao ya muhogo, mahindi, maharage na chikichi. Pamoja na mazao mengine, zao la mahindi ndilo zao kuu la chakula mkoani hapa, huku mengine yakitegemewa kibiashara kuuzwa ndani na nje ya nchi. Licha ya wakazi wengi kushiriki katika shughuli za kilimo, uzalishaji wa mazao unatajwa kuwa chini ya kiwango, hali inayochangiwa kushindwa kumudu soko lililopo.
Mkulima halisi wa Kigoma, yani wengi wao wana ile kuamini kwamba mbolea zinaharibu ardhi. Kwa hiyo wao hawataki kufata nini? Kufata kilimo cha kisasa kwa sababu wanaamini kwamba mbolea inaharibu ardhi, halafu haya mazao ya kisasa wanaamini kwamba yani hawayakubali, wanakubali yale mbegu zao zile za zamani.
Uwepo wa hali hii ukailazimu taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kutafuta mwarobaini wa kukabiliana na changamoto hii.
Changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu ni kwamba wataalamu wamekuwa wanakuja na masuluhisho ya kurekebisha au kutatua changamoto zinazowakabili wakulima juu ya hifadhi ya rutuba ya udongo bila kuwashirikisha wakulima. Sasa mradi huu kazi yake ni hiyo, kuwashirikisha, kuchukua utaalamu ule ulio kwa mkulima na utaalamu ule tuliokuwa nao sisi wataalamu wa kilimo, kuunganisha ili kuweza kupata suluhisho ambalo linaendana na mazingira na elimu ya mkulima na ujuzi aliyokuwa nao.
Mara baada ya miezi 4 ya utafiti, wataalamu hawa wanakutana na wawakilishi wa wakulima mkoani Kigoma kueleza tathmini yao.
Namba ya kwanza kabisa ambayo imefanya vizuri, plot ambayo iliyofanya vizuri ni ya mchanganyiko wa NPK na samadi. Vizuri sana, imefanya vizuri.
Majibu yanayotajwa kuwa mkombozi katika uhifadhi wa misitu na uinuaji wa uchumi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma.
Tunategemea haya waliojifunza hapa wataenda kuyafanyia kazi huko aliko, na yatakuwa chachu ya mabadiliko hata kwa wale ambao hawakufanikiwa kufika hapa leo kwenye maonyesho haya na mashamba darasa ambayo tumeyatembelea leo.
Tujifunze hii teknolojia kwa sababu hili ndio itatusaidia kuongeza mazao, kuboresha udongo na mwisho kusaidia misitu yetu isiharibiwe.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.